Bismillahir Rahmanir Rahim. Waqala alladhina fi nnari likhazanati jahannama. Tunaendelea kueleza sifa za watu wa motoni. Watasema wale ambao wakatika moto kuwaambia likhazanati jahannama, wale walinzi wa moto, moto wa jahannam. Wataambiwa udu rabbakum yukhafifa anna, muombeni Bwana wenu atupunguzie sisi adhabu. Yukhafifa anna yauma min adhab, atupunguzie sisi siku moja tu katika adhabu. Yaani wanaomba wale watu wa motoni kuwaambia malaika wale walinzi, jamani, jamani, wamwambieni Mwenyezi Mungu siku moja hata kwa wiki basi, na hiyo hata siku ya Jumapili hivi tuwe tunakuwa ofu yani kidogo, sio tena, sio kuondolewa, yukhafif, yani tupunguziwe alau kidogo, kama twapata adhabu 100% basi tupate hata 50% basi ya adhabu. Wanatia huruma jamaa hawa waliochezea wakati wao bure kushughulikia dunia, kushughulikia miili yao. Kuna mtu huyo kutwa kucha ashughulikia mwili, anashughulikia ale vizuri, anashughulikia avae vizuri, anashughulika katika dunia hii, halali usingizi, hali vizuri, anataka akae mahali pazuri. Kwa hiyo watakuwa wana maombi yao siku moja hivi. Waqala alladhina fi nnari likhazanati jahannama, watasema wale ambao katika moto kuwaambia walinzi wa jahannam, ud'u rabbakum, muombeni Bwana wenu, yukhafifa anna, atupunguzie sisi yauma lil adhab, siku moja katika adhabu. Qalu, watasema wale walinzi, alam takutaatikum rusulukum, hivi nyinyi hawakukujieni rusulukum, wajumbe wenu, rusulukum, mitume wenu, bilbayinati, kwa hoja zilizo wazi. Qalu, watasema bala, kwa nini bwana? Qalu fadu, yaani watasema kwa nini wametujia bwana, sisi tuliwaona. Qalu, watawaambia fadu, basi ombeni. Wama duau lkafirina illa fi dhalal, lakini hayakuwa maombi ya makafiri ila yako katika upotevu na yenyewe. Sasa wewe umeacha duniani hukuomba, watakuwa uje uombe hapa. Haombeni, lakini si dhwani. Wale malaika wanawaambia hatudhani kana kwamba nyinyi mtajibiwa tena. Maombi mlishayaacha kule duniani, kuomba ni duniani. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniepushe na moto. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unipe pepo. Ziko hadithi chungu nzima zinaeleza kwamba mtu anapotaka kuomba kwanza aombe vitu viwili kabla ya hayo matarajio yake hapa duniani. Kabla hajatia shida zake za dunia, kwanza aombe vitu viwili. Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unipe pepo na vile vitu ambavyo vinasogeza mimi kwenye pepo, miongoni mwa maneno na matendo. Yaani mimi maisha yangu niwe kila nikizungumza nimezungumza jambo linalomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila nikifanya niwe nimefanya jambo ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maombi ya pili, wa a'udhu bika minan nar, na nakuomba Mwenyezi Mungu nikinge na moto, wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amali, na yale mambo yanayokurubisha kwenye moto miongoni mwa maneno na matendo. Hivyo ndivyo anavyotakiwa aombe muumini kabla ya kuomba matonge yake ya ugali, kabla ya kuomba Mwenyezi Mungu ampe sukari, kabla ya kuomba Mwenyezi Mungu ampe nguo nzuri na nyumba nzuri na kipando. Sasa hukuomba huko duniani, wataka uombe hapa tena tayari umeshatoa kwenye moto. Wataambiwa tufadu, Lakini wama duaul kafirina ila fi dhalal, hayakuwa maombi ya makafiri ila yako katika upotevu. Kwa hiyo ukishaachia nafasi hii ya hapa duniani kuomba Mwenyezi Mungu akupe pepo na akuepushe na moto, huwezi kuja kujibiwa ukiwa ndani ya moto.